Naitwa Bwana Mrisho Masebu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Fema Mining and Drilling Limited. Kampuni hii inajishughulisha na masuala ya uchimbaji kwenye migodi, ulipuaji na ukodishaji wa mitambo mbalimbali. Kwa sasa hivi tuna kazi kubwa tunachimba katika mgodi wa Buckreef ambao kwa kweli tunapenda tushukuru Wizara ya Madini kupitia na vivyo tunapenda tushukuru dhana nzima ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwafanya Watanzania waweze kumiliki au kujihusisha katika sekta ya madini. Sisi kama kampuni ya Fema tumetoa ajira mpaka sasa hivi ya Watanzania 89 katika idara mbalimbali. Kuna wahandisi, main engineers, civil engineers, wahasibu, watu wa usalama kazini, na katika mlolongo huo tumehusisha jamii katika kijiji jirani na mgodi. Tumeenda kwa ofisi za vijiji, tumechukua wafanyakazi kwa kuwajengea uwezo. Tumeenda kila kata, tumechukua watu, tumewatrain, wamekuja wa sasa hivi wakiwa hawana ujuzi wowote, tumewafundisha mpaka sasa hivi wako wanaendesha mitambo. Kampuni yetu kama ilivyo ni kwamba tumejaribu mfano, tumeangalia kwamba na wasichana, wanawake kwa ujumla walikuwa kuna kazi ambazo zimezoeleka kama ni za wanaume tu, mfano kuendesha excavator, kuendesha dump trucks. Tumeweza kuchukua baadhi ya kina mama tukawafundisha ufundi. Kwa hiyo kwa ujumla tumetoa ajira nyingi kwa vijana kuzunguka mgodi na wengine kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama kampuni ni kwamba tunasema kwamba kampuni yetu ni kampuni ndogo ya Watanzania watupu, na tunatoa mwamko kwamba hii kazi tunafanya sasa hivi ni kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na wazungu na makampuni makubwa. Kwa kutumia sheria za patent imetusaidia sasa sisi kuomba kazi na kupewa na kufanya kazi nzuri. Mgodi wa Buckreef uko katika mkoa wa Geita, na sisi kama kampuni ya Fema Mining tumepewa kazi kubwa ya kuchimba, na kikubwa tunachofanya kazi pale ni kwamba tunahakikisha kwamba mazingira ya jamii inayozunguka yananufaika. Na katika dhana hiyo ukiangalia tu sisi ni kampuni mama ya kampuni ya kubwa ya uchimbaji, lakini chini yetu kuna kampuni ndogo ndogo zinapata huduma mbalimbali. Kuna kampuni ya ulipuaji ya Tanzania, ya watu watoa chakula, service mbalimbali tumewa subcontract na ukiangalia wigo wa ajira kutoka 89 mpaka 100 na sababu uwepo wetu sisi tumefanya tuajiri na watu wengine wadogo wadogo kuzunguka mgodi ili wapate ajira. Tanzania ni kwamba kazi za madini zinahitaji uthubutu. Hakuna ambacho hakiwezekani. Hii kazi ni ya kujitolea na vile vile kikubwa ni kufuata mazingira ya usalama kazini na kwamba hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo na encourage Watanzania, jamani, hii kazi zinawezekana, na Fema kama Fema Mining ina nia ya kufanya kazi na service nyingine zaidi, kujitanua zaidi.